Kani mambo, Frelimo, kani mambo, kani mambo.
Baba wa Taifa alichangia kwa kiasi kikubwa sana kumshawishi aliyokuwa kamanda wa jeshi la Msumbiji ambaye alikuwa ni Samora Machel.
Samora Machel kama rais wa Msumbiji na Frelimo yenyewe kama chama kiongozi ikaamua ya kuwa kwenye diplomatic corps Tanzania ndio plate number 1.
Huwezi kutaja miamba wa Afrika pasipo kumtaja Samora Machel. Samora alikuwa ni nguli wa siasa na mwanamapinduzi, kiongozi wa kijeshi na mwanasiasa wa Msumbiji. Aliongoza mapambano ya kivita na kupigania uhuru wa nchi ya Msumbiji dhidi ya Wareno na kuhakikisha anawatoa watu wa Msumbiji katika mikono dhalimu ya Wareno. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu Wareno walikuwa wamekwisha itawala Msumbiji si chini ya miaka 500 na tayari mizizi yao ilikuwa imeshakomaa na ikamfanya Samora kutoa jasho kweli kweli katika kuing'oa mizizi hiyo ya Wareno.
Nchi ya Msumbiji ni miongoni mwa nchi ambazo zimekaliwa na koloni la Wareno kwa muda mrefu kuliko taifa lolote la Afrika. Zaidi ya miaka 500 Wareno wamekuwepo hapo Msumbiji. Kwa hiyo wakiwa hapo Msumbiji walijiimarisha katika aspekti zote za maisha, kisiasa, kijamii, kiutamaduni. Ni mfumo ambao walisimika Wareno katika taifa la Msumbiji. Sasa nchi ya Msumbiji kama tunavyofahamu kwamba ilifanya harakati zake za kudai uhuru kwa miaka mingi, na kuanzia miaka ya 1960 harakati zao walizitoa katika nchi ya Msumbiji na kuja kukita kambi katika nchi ya Tanzania kuanzia mwaka 62 wakati chama cha ukombozi wa nchi hiyo cha Frelimo kilipoanzishwa hapa Dar es Salaam mpaka nchi hiyo ilipopata uhuru mwaka 75. Harakati ziliratibiwa hapa nchini kwa kupata mafunzo mbalimbali ya kijeshi, kwa kuratibu shughuli za uhuru kupitia chama hicho cha ukombozi wakitokea hapa nchini.
Maisha ya awali ya Samora Machel. Alizaliwa mwaka 1933 na kulelewa katika kijiji cha Chilembe huko Msumbiji. Alisomea uuguzi na kufanya kazi katika hospitali nchini mwake Msumbiji, na huko alipinga sana ubaguzi ambao watu weusi walikuwa wakifanyiwa. Wazungu na Waafrika walifanya kazi moja zinazofanana, huku mishahara ikiwa ni ya kibaguzi na watu wa Msumbiji walilipwa fedha kidogo kuliko Wareno. Samora alichukizwa sana na hali hiyo iliyokuwa ikiendelea nchini Msumbiji na alipendelea sana falsafa za Marxist, na hii ikamvutia kuingia kwenye siasa, na mnamo mwaka 1970 alichaguliwa kuwa rais wa Frelimo. Hiki kilikuwa ni chama ambacho kiliundwa na wapigania uhuru ambao walikuwa kwenye kambi za kusini mwa Tanzania na nyinginezo. Chama hiki kilihakikisha kinajikita katika kuung'oa utawala wa Wareno na waliingia msituni ili kukamilisha zoezi hilo chini ya Samora Machel.
Mwaka wa 70 kachaguliwa Samora Machel. Hapo ndipo anapoingia Samora Machel kama rais wa Frelimo, wa chama cha Frelimo.
Rais Samora Machel akaendesha vita mpaka 74, Wareno ndipo walikuwa wame defeated. Mawasiliano yote yalikuwa yanafanyika hapa, yalianzia hapa hapa Tanzania. Mwezi wa 4 74 wakaja Wareno, lakini kwenye secret, wakaongea ongea na Frelimo, lakini serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere ilikuwa inajua vyote vinajua. Sisi wenyewe tulikuwa tunasafiri na passport za Tanzania. Wao walianza walikuwa wanaona hii vita tunayofanya kwenye Msumbiji, kwa sababu wao walikuwa wanatufanyia vita ni kwa nini? Msumbiji, Guinea Bissau, Angola na Sao Tome Principe, Wareno walikuwa wanakubali wao wenyewe ya kuwa hizi nchi ndio provinces, provinces za wapi? Za Ureno. Unaona, watu wa Europe waone kama nchi ya Msumbiji, ya nchi ya Angola ndio province ya wapi? Ya Ureno. Kama vile vile wao Waingereza walikuwa wanaona hivyo hivyo Tanzania ndio mkoa wa UK. Ndio maana wakati 74 mpaka 74 wao wenyewe wakaelewa ya sio ultramarine provinces, lakini hii ndio Afrika. Sisi tunapoteza damu bure, tuachie wenyewe. Ndio serikali ya Mario Soares wakati ule ikaelewa, ndipo ikawatuma watu kwenye secret hivi, unaona, Frelimo, hebu tuongee, tukae tuongee. Sasa ilifanyika hiyo mwezi wa 4, hawakuelewana kwa sababu wao wanasema la kwao na sisi tulikuwa tunasema la kwetu. Mwezi wa 5 hivyo hivyo mpaka mwezi wa 9 ndipo tukakubaliana kule Lusaka State House, mwezi wa 9, tarehe 7 mwezi wa 9 74 ndipo makubaliano ya ukombozi wa Msumbiji yaliyofika.
Mwalimu Nyerere alimuunga mkono Samora Machel katika harakati za kutafuta uhuru wa Msumbiji na alimzawadia Samora pikipiki ambayo ilikuwa imetoka Urusi na ilimsaidia Samora katika kufanya shughuli zake kwenye kambi ambazo alikuwa amepewa.
Samora namkumbuka kwa sababu alikuwa ni kati ya watu wapigania uhuru wa Msumbiji na alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa baba taifa, na walipendana kwa sababu ya misingi Samora alikuwa nayo ya kutaka angalau akomboe nchi yake kwa msaada wa Mwalimu. Alikuwa ni mtu wa msituni, mjanja sana. Alijua namna ya kuchanganya siasa, mambo ya dini yote. Samora watu walikuwa wanampenda kwa sababu alikuwa mtu cheerful kwanza, anapenda kushirikiana na watu. Sisi ambao tulikuwa upande wa idara ya siasa tulimpenda kwa sababu kila wakati alikuwa anapenda kuja kujifunza zaidi huko, kwa sababu aliona nguvu yoyote ile ya kupambana kule peke yake hawezi. Alitegemea sana upande wa Tanzania, na Tanzania ilikuwa kabisa ndio imejenga ngome na wapigania uhuru wengi walikuwa wanafundishwa kule kule mpakani kule. Sasa maisha yake yakawa kila wakati ni yako Dar es Salaam mwenyewe. Ndio maana hata watu wa South Africa ambao walitaka kuja kubomu, lakini wasema watapita wapi? Maana Msumbiji wataanza kupambana naye hata kabla ya kufika huko. Na ndio maana baba wa taifa kipindi hicho alihakikisha wote kule mipakani anakuweka na ulinzi wa kutosha. Na nchi yetu, kwa taarifa yako, kulikuwa barabara za mipakani ili uweze kusafirisha vifaa saa yoyote bila kusubiri. Alifanya makusudi mazima kwa sababu tulikuwa tunaandamwa kwa kuona tunawasaidia wapigania uhuru.
Wote ukiandika Zimbabwe, ukiangalia huko Msumbiji, South Africa, wote walikuwa ni Tanzania. Sasa tulikuwa ndio lengo. Lakini Samora tulimpenda kitu kimoja, alikuwa anapenda kujiamini. Hakuogopa, alikuwa anaweza kupambana na hali yoyote ile. Akija kupata utaalamu huku anaingia.
Ushirikiano wa Mwalimu Nyerere pamoja na Samora Machel haukuishia katika mikakati tu hii ya kivita ya namna ambavyo nchi ya Msumbiji inaweza ikajikomboa. Baba wa Taifa alimzawadia Samora Machel pikipiki hii ambayo ilikuwa imetoka Russia. Na hii pikipiki mpaka leo hii tunayo. Na hii pikipiki aliitumia kule Mtwara na Chingwea kule katika majukumu yake mbalimbali, kwenda kuangalia makambi ambayo yalikuwa makambi ya chama cha Frelimo. Aliitumia hii pikipiki yeye pamoja na msaidizi wake na dereva wake. Kwa hiyo ni kitu kifaa kimojawapo cha kukumbuka sana na kinaonyesha namna gani ukaribu huu aliokuwa nao Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Samora Machel.
Mahusiano kati ya nchi ya Msumbiji na Tanzania yalizidi kuimarika pale ambapo mwaka 1975 nchi hiyo ilivyopata uhuru wake, na ndipo nchi hizi zilipoamua kushirikiana kwenye uchumi, siasa na mambo mengine.
Hapo vita vya Msumbiji vikamalizika tarehe 7 mwezi wa 9 74 kule Lusaka. Wareno na Frelimo wakakubaliana ya kuwa Frelimo ndiyo chama rasmi cha uongozi wa Msumbiji. Basi Mwalimu Nyerere, viongozi wa Tanzania, serikali ya Tanzania wote, viongozi wa Zambia wakafurahi sana, tukafurahi wote, tukafurahi. Na kulikuwa kule Lusaka, ilikuwa siku hiyo hiyo tarehe 7 mwezi wa 9 74 ndipo ilipopangiwa siku ya uhuru, to proclaim uhuru wa Msumbiji. Frelimo ikaamua kuwa uhuru wa Msumbiji utangazwe rasmi siku ambaye Frelimo imezaliwa tarehe 25 mwezi wa 6 75. Sasa kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Frelimo ilikuwa kiongozi wa vita ya ukombozi wa Msumbiji, na Frelimo ilizaliwa tarehe 25 mwezi wa 6 62. Basi 75 mwezi huo huo na tarehe hiyo hiyo ikipangiwa kuwa uhuru wa Msumbiji. Hapo tunafikia kiwango kingine uhusiano wetu na Tanzania. Sasa tunakuwa nchi huru kama Tanzania ilikuwa nchi uhuru. La kwanza kabisa, Samora Machel kama rais wa Msumbiji na Frelimo yenyewe kama chama kiongozi ikaamua ya kuwa kwenye diplomatic corps Tanzania ndio plate number 1. Tanzania inapewa jengo kubwa kuwa embassy kule Msumbiji, na sherehe rasmi ya kufungua ubalozi wa Tanzania Msumbiji alishirikia yeye mwenyewe baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Yeye mwenyewe akafanya official visit. He was the first president in the world to go and visit Mozambique. Kwa mwaliko wa nani? Mwaliko wa Frelimo, mwaliko wa Samora Machel. Sasa kwenye hiyo official visit ya Msumbiji ya Mwalimu Nyerere ndipo wakafungua hivyo hivyo ubalozi wa Tanzania nchini Msumbiji, Maputo. Unaona? Sasa hapa jambo ni plate ya kwanza kwenye diplomatic corps ndio Tanzania 1, ya pili Zambia. Unaona? Sasa Tanzania, Msumbiji ikatenga ile jengo kwa Tanzania, inakuwa jengo la Tanzania.
At zero expense, kwa bila malipo. Tulikuwa tunashukuru nini? Tulikuwa tunashukuru uhusiano wetu wa kindugu, wa kidamu. Sasa hapo ndipo ilipoanza hayo mambo ya kidiplomasia, state by state. Hapa Tanzania kule Kurasini tulikuwa na chuo chetu kikuu, sio chuo kikuu hai, kilikuwa kinaitwa Center for Foreign, yeah. Yani kilikuwa cha kwetu kile. Tulianzia pale kuwafundisha watu wawe diplomats. Basi hapo ndipo tukaanza hii uhusiano wa nchi kwa nchi, serikali na serikali, lakini sio kuacha undugu au ile natural relationship, no. Sasa uhusiano wetu wa Msumbiji na Tanzania umeanzia pale miaka ya 60 tukafika mpaka miaka ya 70, na miaka ya 70 na mwaka wa 75 tukapata uhuru. Tunaanza hiyo uhusiano rasmi wa kisiasa, wa kiuchumi, wa culture, ndio mpaka sasa tulipo. Sasa serikali zilizofuata Tanzania na Msumbiji, wao wenyewe wote walikuwa wanajuana sana. Sasa diplomasia yetu ilikuwa tokea mwaka wa 75 kwa kidiplomasia akikuwepo kitu ambacho Tanzania ikisema twende hivi, Msumbiji anasema sisi tunaenda hivi. Tulikuwa tunaenda hivi. Kule Umoja wa Mataifa uwe nchi zilizo mstari wa mbele. Unajua wakati ule chini ya Mwalimu Nyerere, Samora Machel, Agostinho Neto, Kaunda, kulikuwa na organization ambayo ilikuwa inaitwa nchi zilizo mstari wa mbele. Kwa sababu ya nini? Ilikuwa Afrika ya Kusini ilikuwa bado haijakombolewa, Namibia ilikuwa bado haijakombolewa na nchi nyingine. Sasa lengo ilikuwa kukomboa Afrika, wote tuwe sawa, wote tuwe uhuru. Na diplomasia yetu ilikuwa sambamba na hii siasa ya ukombozi. Mpaka sasa ninavyosema, chini ya uongozi wa awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Mama Rais Samia Suluhu Hassan, na kule Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, wao wanasikilizana kama ndugu.
Lakini zipo changamoto ambazo Samora alikutana nazo katika uongozi wake baada ya kupata uhuru. Haikuwa kazi ndogo katika kubadilisha mfumo wa Wareno na kuweka mfumo ambao Samora alikuwa akiutaka. Hii ni kwa sababu Wareno walitawala takriban miaka 500. Ilimlazimu Samora Machel kumwomba Mwalimu Nyerere amsaidie katika kubadilisha mfumo wa Msumbiji. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni kubadilisha saikolojia za wanajeshi ambao walikuwa wamekaa msituni kwa muda mrefu ili waweze kukubali kutumikia nchi.
Wareno walitawala Msumbiji kwa miaka isiyopungua 500. Sasa wakati tulipopata uhuru, kilichofanyika la kwanza kabisa ndio kuitengeneza serikali ya Msumbiji, serikali ya Kiafrika rasmi ya Msumbiji. Hilo ilikuwa jambo la kwanza, kuitengeneza na kuiweka serikali ya Msumbiji, serikali rasmi. Sasa kuiweka serikali ya Msumbiji kulikuwa kuna maanisha nini? Kulikuwa kuna maanisha kuwaweka watu wa kiasili ya Msumbiji, watu ambayo walikuwa wana Msumbiji. Sasa ukiwa we mwenyewe Mtanzania au Msumbiji, basi utafikiria nini nifanye kiwe cha bora, kiwe kizuri kwa wananchi wangu. Ndipo serikali ya Frelimo ikaamua Kufuata msingi wa ujamaa. Sasa kama unavyojua huko Tanzania wakati ule ule tulikuwa na msingi wa ujamaa. Sasa huu ujamaa ndio tukafanya mambo mengi kwa mfano tukataifisha vitu vingi sana kama nyumba, land, hospitali kuu, na mambo mengine kama viwanda vikubwa tukataifisha vyote. Hiyo ilikuwa nini? Kuibomoa mizizi ya ukoloni. Wareno wakati tulipopata uhuru 75, unajua nini kilichotokea? Wote wao wakakimbia, wakaviacha vile viwanda, wakaviacha hospitali, wakaviacha nini shule, makampuni zote waliacha hivyo hivyo. Hata kwenye magari personal cars wakaiacha, wakaingia kwenye meli wanaenda Portugal. Sasa nini kilichotokea? Kilichotokea sisi hatukuwa na mtu hata mmoja wa kumiliki kiwanda. Sisi hatujui kumiliki kiwanda. Sisi tulitokea porini, tulikuwa kwenye vita. Yaani sisi hatukuwa na mtu ambaye alikuwa na ujuzi, utaalamu wa kufundisha. Hatukuwa na walimu. Wakati ule illiteracy ilikuwa 77 wakati tulipopata uhuru. Ndio maana tukaamua, serikali ya Msumbiji ikaamua wakati huo huo seme tufunge mkanda jamani. Tukaamua kufanya nini? Shule. Wale wanafunzi ambao walikuwa wamefikia kiwango cha nadhani huku mnaita form 4 huku, wote mwaka wa 77, mwaka wa 77, 77, 78, wote wale wakapelekwa kwenye viwanda, wakapelekwa kwenye shule kufundisha kama walimu wa viwanda, wakawa wafanyakazi kwenye mashamba yale makubwa makubwa hivi ya kampuni. Tukafanya hivyo.
Wakati huo wote nchi hiyo ikiwa chini ya wakoloni, mifumo yote ya kiutawala ilikuwa ikiratibiwa na wakoloni. Na mara baada ya kupata uhuru, nchi hiyo ikawa ina kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba inatengeneza mifumo yote ya kiutawala, mifumo yote ya kiulinzi. Kwa ni changamoto kubwa ambayo rais wa nchi hiyo mara baada ya kupata uhuru aliipata, kwa sababu utakumbuka kwamba mfumo wa bunge, mfumo wa kiulinzi, jeshi la ulinzi, polisi, magereza, mahakama, masuala yote yalikuwa hayako vizuri, yalikuwa chini ya ukoloni. Kwa hiyo changamoto ya ambayo aliipata rais wa kwanza wa nchi hiyo ni pamoja na hivyo kutengeneza mfumo mzima wa serikali, mfumo mpya. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo aliifanya ni kuomba nchi ya Tanzania imsaidie katika uratibu uanzishaji wa mifumo wa vyombo vyote vya nchi. Kwa sisi kama Tanzania ndio ambao tuliratibu kwanza kabisa kulibadilisha jeshi ambalo lilikuwa jeshi la msituni na kuwa jeshi la kiraia, jeshi ambalo litasimamia ulinzi wa nchi hiyo. Na kama unavyofahamu saikolojia ya majeshi ya msituni jinsi yalivyokuwa, na kuyatoa mindset zile ili waweze kuishi na raia mtaani. Kwa hiyo si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo rais wa kwanza wa nchi hii aliipata ni kwamba hilo jeshi kuweza kukubali maisha mapya. Jeshi lenyewe linaandaliwaje? Liweze kukubali kwenda kutumikia nchi. Baadhi ya wanajeshi hao walishindwa kukubali kuweza kutumikia nchi yao kwa kufuata miongozo ambayo walikuwa imewekwa wakati huo. Kwa baadhi ya wanajeshi waliasi siku ile ile ya uhuru. Baadhi ya wanajeshi waligeuka nyuma kuashiria kwamba wamekataa huo mpango mpya wa wao kuwa sehemu ya nani, wakiwa wanategemea kupata vyeo mbalimbali wakavikosa. Kwa hiyo wakaasi. Kwa hiyo toka baada tu ya uhuru ile nchi ilitumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe chini ya kikundi cha Renamo. Kwa hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo rais wa kwanza wa Msumbiji aliipata. Lakini kingine ni kwamba utakumbuka kwamba baada ya kupata uhuru wa nchi ya Msumbiji, kuna nchi nyingine za kusini mwa Afrika zilikuwa bado hazijapata uhuru kama vile Zimbabwe, Afrika Kusini na Namibia, ambazo zilikuwa bado zinakaliwa na wakoloni na serikali ya wachache. Zimbabwe akiwa chini ya Smith, Afrika Kusini ikiwa na utawala wa ubaguzi wa rangi makaburu, lakini Namibia nayo ikiwa bado inakaliwa na utawala wa South Africa, Afrika Kusini. Yaani Afrika Kusini ilikuwa ina mtawala Namibia. Wakati huo haiitwi Namibia, inaitwa Afrika Kusini ya Magharibi, South West Africa, ambao wakiwa chini ya utawala wa Afrika Kusini. Kwa hiyo hizo nchi ambazo zilikuwa bado hazijapata uhuru zilikuwa zinajilinda. Utawala wa kikoloni wa nchi hizo ulikuwa unajilinda dhidi ya Msumbiji ambayo imepata uhuru. Kwa hiyo tulichokuwa tunakipata sisi huku Tanzania wakati tukimsaidia Msumbiji, na Msumbiji ilianza kupata hayo matatizo ya kushambuliwa mara kwa mara na hizo nchi ambazo zilikuwa bado hazijapata uhuru, kwa sababu baada tu ya kupata uhuru Msumbiji alianza kusaidia hizo nchi, vyama vya ukombozi wa hizo nchi kupata uhuru wake. Kwa hiyo kitendo hicho kilifanya zile nchi zianze kumshambulia mara kwa mara, asiweze kuwa stable. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo Msumbiji pia ilipata chini ya rais wa kwanza wa nchi hiyo, Rais Samora Machel, kupata athari za kushambuliwa na nchi zile ambazo zilikuwa bado hazijapata uhuru, ambao ni Zimbabwe, Afrika Kusini na Namibia, wale waliokuwa wakitawala, serikali zilizokuwa zikitawala hizo nchi.
Mnamo Oktoba 19 mwaka 1986, Samora Machel alikuwa njiani akirejea kutoka katika mkutano wa kimataifa nchini Zambia katika ndege ya rais aina ya Tupolev Tu 134A-3. Ndege hiyo ilianguka katika milima ya Lebombo karibu na Mbuzini mpakani mwa Swaziland, Msumbiji na Afrika ya Kusini. Na hapa ukurasa wake ukawa umefungwa. Samora Machel alikuwa ni shujaa, mpambanaji, mwana mapinduzi na nguli wa siasa, na alama yake haitofutika. Huyu alikuwa ni mtoto wa Afrika.